Kaponye magonjwa yote, kaponye mioyo yetu na hata miili zetu, ndoa zetu, pesa zetu, biashara, kazi, mikono yetu, kwa utukufu wa jina lako. Uhimidiwe maana wewe ni mwema, na ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amen, amen, amen. Basi unaweza kutoa sadaka yako ya madhabahu. Ingia mfukoni mwako, tumtolee Bwana dhabihu ya madhabahu. Tunaamini madhabahu huwa inanenea mtu. Kuna siku unakuja ibada unakuta kila kitu pastor amesema kinakuhusu. Tafsiri yake ni kwamba huwa uko connected na ile altar. The message will never be somebody else, it is yours. Chukua sadaka yako ya madhabahu, jiunganishe na madhabahu. Kuna somo nilianza wiki jana kwenye ibada ya asubuhi na naomba nilizungumzie kwa ibada hii. Alafu Bwana tusaidia kwa ibada zingine. Ni swali, why did God choose Israel? Unaweza kuweka jina lako pale, why did God choose me? Kwa nini Mungu alikuchagua? Hii dunia ina watu bilioni zaidi ya 6, na katikati ya bilioni 6 wale wameokoka vizuri huenda hawajafika hata bilioni 2. Wewe umemwamini Yesu ukaokoka, ukapeana maisha yako pamoja na mapungufu yako, una muda wa kwenda kusikia Mungu anasema nini. Na tumeguzia vipengele kadhaa katika ibada ambazo zimemalizika. Nitaomba tu niguzie sehemu zingine ama nipitie mbio sana, alafu tuende katika sehemu inafuata. Mtu anapokuchagua kwa nafasi yoyote anakuanga na makusudi na matarajio fulani kwa ajili yako. Tuko na serikali, iko na president, ako na mawaziri. Pia alikuchagua wewe ama alipochagua taifa la Israeli. Na ndiyo mambo ambayo nimeguzia kadhaa, na kabla niende pale kuna vipengele nataka niguzie kidogo tu. Mungu alipokufanya wewe na mimi katika hekima yake alikufanya kwa material ambaye mwenyewe alichagua. And ninaposema hivyo namaanisha God knows every bit of your weaknesses and he knows your strength. Hallelujah.
Amen.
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 Whatever everybody can look at you and see, Mungu alijua akikuumba. Come on, church. Hallelujah.
Amen.
God knew your height before he created you. He knew your skin color. He knew all kinds of things that people speak about you before he chose to create you. So Mungu akikuumba wewe, he knew your ability to do something and the inability not to do it. And that's why whenever God allows anything in your life, huwa anaipima kwa mizani ya uwezo wako. That's the goodness of God. Kwamba chochote ambacho Mungu anaruhusu kitokee kwa maisha yako, kiwe kigumu, kiwe kizuri, kiwe cha namna yoyote, Mungu huwa anakipima kwa viwango vya imani yako. Umepotea, nikurudishe. Haleluya. Kabla Mungu hajaachilia changamoto yoyote katika maisha yako, Mungu huwa anaangalia your ability, because God does not allow anything that will damage you. You are not here. Hallelujah. Mungu anaangalia kwanza why God chose you. Itakusaidia the way you carry yourself. Understanding the purpose why God chose you. Kwa nini Mungu? Ukianza kuhesabu mapungufu yako ni mengi. Ukianza kuhesabu makosa yako ni mengi. Ukianza kuhesabu changamoto zako ni nyingi. Lakini pamoja na hayo Mungu alikuchagua wewe. Nataka tutafute that thing that is in you, that uniqueness, that importance.
Kuita watu majina kulingana tu mapeni kidogo wako nazo. Kuna watu wanajua kupanga watu kulingana na kabila zao. Kuna watu wanajua kupanga watu kulingana na intellectual yao. Lakini Mungu akiwa mbinguni, yeye huanzia chini. Yeye anaanzia chini. Vitu vilivyokataliwa anachukua, vitu vilivyodharauliwa anachukua. Watu ambao waliwekwa pembeni, yeye ana haja na wao. Niko hapa nikutangazie mwanangu, haijalishi imebakia miezi ngapi mwaka kuisha, kile Bwana alikusudia juu yako mwaka huu, nasema utatimiza. Kile Mungu alikusudia juu yako, nasema utafikia. Kile Bwana alikusudia juu yako, utafikia. Yaani ukishajielewa,
Umeenda ama uko hapo? Sema amen.
Ukishajielewa, hata ukitoka kwa nyumba yako
Muondoko unabadilisha.
Wewe hauishi kwa mkopo.
Halo? Unavaa kanguo kako na
Unapigilia na kiatu kako. Tengeneza nywele zako.
Alafu unaambia wale waonaji muone. Wanaitwa eyewitness. Eyewitness. Na told huyu anapita. Sitembeangi hivi. Maringo haiuzwi, hata eti hauzangi maringo. Maringo unaweza tafuta tu na mwenyewe unajaza na ni maringo mzuri. Si ya kudharau watu. Unasikia baba? Hii mwili yako si ya kutembelea kando ya barabara. Umevaa trouser mzuri, shati mzuri, alafu unatembea ukishuka miguu namna hii. No.
Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Sometimes tunajipunguza because we are surrounded with people and they talk a lot of rubbish over us. Wanatoa maoni kinyume cha maisha yako.
Nimeambia watu asubuhi, nilikuwa nafanya kazi na Nakuru Industries. Wale mnajua local inaitwa Nakuru Blankets. Yule muhindi ambaye alikuwa ni director, managing director wa blanket anaitwa Deepak Shah na ndugu yake Raju Shah, ni mandugu wawili. Walikuwa wanalipa kwa miaka miwili 2280, 2280 kwa mwezi. Utaoa lini? Utaoa lini? Na 2000. Kila kitu ukitaka ni loan ndio ununue, maana mshahara haitoshi. Niliambia watu, ukiangalia ile nyumba mimi nimejenga naishi ndani ni kubwa mara mbili kuliko ya Deepak huyo Shah. Ninaishi kwa nyumba kubwa kuliko ya director aliyekuwa amenilipa 2000.
Nisikize nikwambie, nasema nini? Kuna vitu ambavyo unavionaga kama viko mbali, kumbe viko chini ya miguu yako. Kuna watu unaona kama wako juu yako, kumbe heshima yako iko tu. Usikate tamaa kwa sababu kile unapitia, masaa yako yakifika, nasema masaa yako yakifika tu, muda wako ukifika tu, utasahau aibu yako, utasahau kilio chako, utasahau maskini wako.
Kama hujanunua gari, tembea tu bila kulalamika.
Pita tu mita bila kulalamika. Huwa ninatamani kutembea na miguu leo.
Huwa natamani. Mimi nikitoka hapa kwenda Sarit Center huko kwa mguu, naogopa. Maana kila mtu, pastor, Bishop Robert, kila mtu anakusalimia. Ninaogopa. Na huko ndio nilikuwa naenda mpaka Mareli kwa mguu. Wale bado mtapata gari, ni mazoezi.
Tembea na usilalamike. Tena Mungu ametusaidia, ametuinua kwenye generation ya simu. Weka headphone kwa kichwa, tumbukiza simu kwa mfuko, ondoka, tembea. Maana kuna siku utatamani kwenda na miguu, hautaweza. Kuna siku utatamani kutembea mji wa Bungoma, hautaweza. Utakaa Bungoma, watu wanasema hawakuoni na upo. Maana Bwana kisha kukuinua, haunashuka tena. Lazima ujue wewe ni nani. Elewa Mungu alivutiwa na nini kwako, alitaka nini kwako. Ijapokuwa machoni pa watu unaweza kuonekana hufai, inawezekana machoni pa watu unaweza kuonekana una thamani, lakini kama creator mwenyewe sio mwenyewe alikuchagua, bado ana biashara na wewe, bado ana makusudi na wewe. Watakuangalia waliokuita majina, watashangaa. Watakuangalia waliokudharau, watashangaa. Watakuangalia uliokopa chumvi kwao, watakushangaa. Masaa ya kujiliwa na Mungu yakifika, utawatafuta waliokudharau, hautaona. Utawaangalia waliokuita majina. Hey! Kuna siku mtu anaweza kulia,
na kuna siku hata ukitaka kulia machozi Susu ama pupu, unaweza kwenda hata ukalala ikakosa kutoka. Na kuna siku pupu yako ilikuwa tu ni kitu ovyo ovyo tu inatoka. Kuna vitu utatamani kutembea na mguu kutoka hapa mpaka Msukoma, hutaweza. Hutaweza. Siku nyingine watoto wangu walinitoa nyumbani, wakanifikisha mtu akaniambia tukaenda mpaka kule ng'ambo Kitinda. Saa ya kurudi nilikuwa mzigo. Si mbali. Nisikia miguu inauma sana. Na si mbali kwenye nisomea primary ni mara tatu ya hapo. Lakini saa hii siwezi kutoka hapo mpaka kwa mguu. Ninaweza kwenda lakini kurudi rukiana na wewe utanibeba. Sasa kama kuna vitu Mungu hajafanya kwa maisha yako, uwe na amani.
Masaa yanakuja. Nasema masaa yanakuja. Mwambie jirani yako masaa yako yanakuja. Masaa yako yanakuja. Mwambie huyo mwingine masaa yako yanakuja. Wewe leo ni mboga unakula tu. Wewe unaishi kwa nyumba ndogo, watu wanakudefine vile wanafikiria. Nasema masaa yakifika, wale walikuita majina watashangaa, wale walisema hufai watakuangalia waseme hatukujua. Hatukujua. Usiwahi kujikata tamaa. Usiwahi kujiona hufai. Mungu alichagua Israeli kwa nini? Mungu amekuchagua wewe kwa nini? Why did God chose? Nilizaliwa katika nyumba ya watu 10. Kwa nini Mungu alinifanya pastor? Umezaliwa katika nyumba ya watu 5. Kwa nini Mungu alikuokoa wewe kwanza? Kwa nini wewe umeokoka kwa nyumba ya watu 8? Mungu akakuchagua wewe. Yakobo alizaa watoto 12. Mungu akachagua Yusufu awe prime minister, mwanasiasa. Mungu akachagua Daudi awe king, na Mungu akachagua Lawi awe kuhani wa nyumba. Kuna mtu ninaongea nawe leo, nyumba ya mama yako haikuzaa bure. Kuna kitu cha kiungu ndani yako. Kama wewe si mbali ya Yusufu, wewe ni nyumba ya Efraimu, wewe ni nyumba ya Lawi. Kama si nyumba ya Lawi, wewe ni nyumba ya Daudi. Hakuna mtu nyumba hii empty. Nitatangaza mara tatu, wewe sio empty. Nasema wewe sio empty. Nasema wewe sio empty. Nasema wewe sio empty. Nasema wewe sio empty. Haleluya! Kwa nyumba ya Yakobo kuna nyumba ya Yusufu, hao ni wanasiasa. Kwa nyumba ya Yusufu, ya Daudi na Yakobo kuna nyumba ya Yuda, hao ni wafalme tu, hao ndio Daudi, hao ndio Solomoni, hao ndio Yesu Kristo peke yao. Kwa nyumba ya Yakobo kuna Walawi, hao ni akina Penina waliomzaa Samueli, nyumba ya manabii tu. Ninatangaza leo, kuna kitu ndani ya maisha yako, kuna kitu ndani ya nyumba yako. Wale wa mama mna watoto, watoto wako sio empty. Kuna kitu ndani ya nyumba yako. Nitatangaza tena, kuna kitu ndani ya nyumba yako. Wapende wasipende, kuna kitu ndani ya nyumba yako. Yule anadhania ni empty.
Hiyo sauti mbaya, wacha kuungana na badilisha ile microphone alafu kae tu chini. Nibadilishe microphone inasumbua. Ketini wawili.
Kuna vitu ambavyo huwezi kugundua mpaka uende deep in the spirit. Yakobo alichukua baraka kulingana na wewe za ndugu yake na akaondoka. Alioa mke mmoja na wa pili, na akaoa mpaka wajakazi wao. Anaitwa Mungu wa Yakobo, anaitwa Mungu wa Ibrahimu, anaitwa Mungu wa Isaka. Na kwenye viuno vya Yakobo anaweka prime minister.
I want to believe.
Mimi si biological accident. Nataka kuamini wewe sio matokeo ya mapenzi ya baba yako na mama yako. Wewe ni makusudi ya Mungu. Ninasema wewe ni makusudi ya Bwana. Haijalishi mawimbi ya maisha yako. Wewe ni makusudi ya Bwana. Haijalishi kile unapitia. Wewe ni makusudi ya Yesu. So Yusufu akiwa mkuu katika jamii yao,
Jamii haikumpokea. I want you to remember this. I want you to remember this. That when Joseph was sold, Lawi or Levi, Reuben and Judah did not participate in selling their brother. The two guys who are waliokuwa na mbegu ya Mungu, they never participated in the process of humiliating their brother. Are you listening to me? Mtu ambaye ana mbegu
kama yako atakuheshimu hata ukiwa na shida. Haleluya. Yusufu anaondoka miaka kadhaa, wanashikwa na njaa,
wanaenda Zima. Nyumba ya Yuda anaoa mke hazai chochote cha maana. Watoto watatu wote bure. Mungu akafanya mama akakataa kuondoka. Yuda akajizalia mtoto wa kurithi katika binti ya kijana yake. Father in law analala na in law wake kuzaa mtoto yule Mungu anataka.
Mungu kuna kitu alitafuta uzaliwe. Wewe sio ajali. Kuna kitu Mungu alitaka wewe utokee. Wakati mwingine unapokaa peke yako, toka kwenye kelele za watu
na uanze kujiona vile Mungu anavyo. Kuna watu hawalali, watu wamesema. Kuna watu hawajatulia ati kwa sababu ukai kama watu fulani. Hatuwezi kufanana. Hatuwezi kufanana. Hatuwezi kufanana. So Mungu anaporuhusu chochote katika maisha yako, he looks at your ability first. Hiyo hali uko ndani haiwezi kukushinda. Haujanielewa bwana?
Ile changamoto uko nayo haiwezi kukushinda.
Uwe uko kwa ndoa na kuna mtu anasumbua ndoa yako, hilo ni mama linasumbua bwana yako, ni fake. Kama lingekuwa original lingeolewa kabla yako, maana hata linashinda kushinda miaka na bwana yako hakuliona. Natumia lugha mbaya kwa sababu ni tabia mbaya kuchukua bwana ya mtu. Haleluya. Siombi ruhusa kutumia na niliita hilo ni mwanamke linachukua bwana yako, lina tabia mbaya, maana hata wewe una umri mdogo kuliliko. Hiyo hamwezi ku yes, maana message sometimes inakanyaganga watu wenye utarajii inakanyaga, lakini Bwana akikupatia maneno unayasema tu, neema inakusaidia. Haleluya. Sasa unasikia ai pastor, hata atumie madawa, hata atumie uchawi, Mungu haruhusu chochote against or anything ambayo kiwango yake inakuzidi. Hawezi. Kwa nini? Yeye ndio manufacturer. Yeye ndiye amekutengeneza. Anajua vitu vinavyo, akiona kama vitakushinda anaviondoa.
Akiona vitakulemea anaviondoa.
Sometimes you just laugh. When challenges are all over, sometimes just laugh. Because why you? Why you? Kwa nini imekuja kwako? Kwa nini hiyo hali imekuvamia? Kwa nini mambo fulani yanakufanyikia? Kwa nini kila ikitokea inatajwa na jina yako? Why? Na Mungu katika hekima yake huwa hatufunulii sababu ya changamoto, lakini unaweza kufurahi baada ya changamoto. Niliona mzee mmoja alikuwa anaenda Nairobi na ndege, na alipokuwa anataka kuondoka alilipa tu, akafika airport jioni akasikia roho yake itaki, akaenda nyumbani. Mama akamwambia umepoteza pesa. Mzee akasema nasikia siendi. Then after some hours hiyo ndege ikapotea, ikaua rubani wasichana wawili na wale watu waliosafiri. Mungu anaonanga mwisho wa kule unaenda. Sometimes unaweza kuchelewa mahali, kumbe Mungu anajua haraka yako itakuua, akakuchelewesha mahali
ili usione hiyo kifo. Am I talking to somebody? Kuna kipindi Mungu anaweza kuweka mahali ukakaa na ukame siku God is handling you. Maana the higher you go inategemea handling yako, inategemea foundation yako. Mungu akaruhusu ukaona kila changamoto.
Mpaka ile siku unafanikiwa, wewe si mtu wa kuimbishwa na pesa. Najua kuna watu nimewahi kuwaona mimi kwa maisha yangu. Ukimpatia sahi, hata hapa kuna watu sahi, ukimpatia sahi 10,000 anatoka kwa ibada. Hata naona vile nahubiri hapa. Kuna watu hapa pesa inawawezanga. Ataenda anunue viatu ya high heel na yeye mwenyewe hawezi. Utaona tu akiingia kwa ibada, najua huyu ametembelewa. Kuna watu pesa ina ukimpa sahi hata 100,000 hawezi kaa hata usiku hata alafu sana.
So Mungu anaruhusu hali fulani uko mbaya mpaka ukiwa hata na milioni moja hapo
mtu anafikiria hauna chochote na uko na 1 million. Because let me tell you something. Let me tell you something. If you are not mature, God will never trust you with money. Never.
Usipokomaa kiwango ambacho pesa hazikukimbizangi mbio.
Unapata leo 10,000, mzee anakuambia kila siku 10,000, Mtandao. Jumia. Viatu unaona viatu kwa Jumia ya ladha wakileta ni plastic. Oh my God. Kuna what I didn't know, I didn't know, I didn't know. Unaingia kufanya vitu ambavyo ni vya kujuta tu na kuigiza igiza. Ukiona huyu amevaa top ya black, wewe unakuja na top ya black, utazimaliza. Huyu ni ya white, hiyo ni cream, hii ni ya utazimaliza wewe.
So immaturity inaweza kudelay success yako. Galatians 6, the Bible says, so long as a heir is still a child, he does not differ from a servant. Mrithi asipokomaa, yeye na mtumwa hakuna tofauti. Mungu anangojea ukomae kwa kiwango fulani. Kuna hali zimetokea kwa maisha yako, Mungu anataka kukusaidia ili kwamba wakati anaanza kukustarehesha.
Are you listening? Mungu hakukuwa na njia nyingine ya kufanya Joseph prime minister apart from kupitia kwa shimo na kujela. The process Joseph alipitia, let me tell you what you don't know. Do you know why Joseph had to pass through pain? Joseph hakujua shida ni nini. He was the beloved son of the father. Alikuwa na unique coat. Some of you mlipendwa sana. Na ndio maana Mungu anachelewa mpaka uanguke chini na unatembea. Kwa wadogo tulikuwa tunaenda shule ya maramu. Na zile maramu wale wa China walikuwa wanaweka zile ziko na mawe. Sijui kama waliambiwa. Na una viatu unakoka mguu mpaka makucha inafunguka. Na kwa sababu mwalimu mwenye ako on duty ndio huyu, unamjua mwalimu. Unaenda. Mguu inauma lakini keep time. Na hizo siku zilikuwa mzuri. Zilikuwa mzuri, hakuna assignment za kufanya na Google. Na unaenda ukikumbuka zile viboko utalimwa, unasahau uchungu ya mguu. So Joseph alikuwa amependwa na baba yake.
Pendwa sana Maandiko yanasema alimshonea na nguo ambayo ilikuwa ni ya leather na unique sana.
So Mungu akasema hii barabara unapitia itakupeleka tu kwa mali ya baba yako. I want to make you richer than your brother. I want you to be rich than what you are seeing in your father's house. You must trust the process. You must trust. Kuna watu hawatakuheshimu kwa kusalimiana. Lazima waone Mungu wako ana nguvu.
Wapigwe mpaka wajue huyo mama sio kuchezea. Haleluya. Usiwe mtu ambaye kila vita una give up, kila vita una surrender, kila vita unasema nimeachia. Hapana. Vitu vingine Mungu ameleta kwa sababu vinaenda kuhandle ndoa yako, vinaenda kuhandle watoto wako, vinaenda kuhandle future yako. Kama sio mateso nilipitia, singekuwa najua kutunza vitu. Kuna changamoto tumepitia leo, zimetufundisha kutunza hata kama ni chakula, zimetufundisha kuheshimu watu, zimetufundisha kukaa vizuri na watu kwa sababu ya kile ulichopitia.
Kuna watu hapa tu ukipata pesa kidogo tabia inabadilika. Ndio maana umechelewa. Yaani mimi nawajua nyinyi wote. Siku yenye mama, siku yenye pika nyama kwa plot, majirani wanakuanga na shida kubwa sana. Nyama zenu nyinyi mnakula mboga. Mnaongea nini hapa watu wa mboga nyinyi? Watu wa mrenda hapa hata maini yenu ni green. Sumbua. Sisi ni watu wa nyama. Sasa Mungu anaangaliaga hiyo moyo wako. Unakuja kanisa Salomo na vile unaongeleshanga watu mahali tu, yani mahali penye unaishi maongeo yako. Sasa Mungu ukiwa na madharau, Mungu ataruhusu watu wenye madharau wawe mbele yako kwanza ili wakunyenyekeze. Na ukifanikiwa na uwe madharau, you don't go ahead, unakwamanga. Utafikiria una grow, kumbe umekwama. God will never continue to bless you if you despise others. Never. And you cannot get money without people. There are people are the one that connect you to money. Unanisikiza pastor? Asi kumepika nyama huko kwako ni muyai huko. Walala huko. Kila mtu anasikia nyama imeiva. Unabeba na sufuria unapakulia kwa nje. Fulani yeye anakuja, chukua yako hiyo. Chana maskini wanakula mboga za mrenda. Huyo mwingine anaitwa nani? Kuja, chukua vipande yako sita. Mkule watoto wako, mkule. Mimi ndio mkule, my daughter. Hao watu unaonyesha nyama vipande 10, watakula ng'ombe. In future yao watakula ng'ombe.
Mungu ana kitu kwa ajili yako. Usipojijua
utabebwa Songa kidogo. I said because of his own will. God just chose you because of his own will. And I will say there was no sitting. There was no council of elders in heaven. There was no council of women elders in heaven, or a council of any council that sat to decide your creation. It is God's free will.
Mungu alichagua tu mwenyewe kwa hiari yake bila kushawishiwa na chochote.
Kasema wewe uwe hai. Number two, because of his covenant with our forefathers. Deuteronomy 7:7. Mungu alikuwa na agano na Ibrahimu. There is a living covenant between God and Abraham. And for your information, God has never made a covenant with you. You are just a product of a covenant. Are you here? Because of a what? A covenant. So wewe na Mungu hakuna agano. You are a product of what? You are just a product of an existing covenant. Umebebwa kwa mgongo wa baba yetu Ibrahim.
So Mungu kwa sababu is a covenant keeper,
We are a product of that covenant. Number three. Why did God choose you? Number three.
because of his love for this nation. Mungu alipenda taifa la Israeli because of his love to you.
And this love ni upendo ambayo hauna mipaka. He just loved us. Number four, because Israel was to be his point of contact to the entire world in terms of blessings and spiritual significance. Mungu alipenda Israeli na wewe kwa sababu you are his point of contact. Na nimesema katika ibada ya asubuhi kwamba in the point of contact in terms of blessings, Mungu anataka watu wafikiwe through you. Mungu anataka watu wabarikiwe through you.
So maisha yako unaoyaishi leo
yawe ni ya baraka kwa watu. Na nimesema unaweza kufikia watu na vile unafanya mambo yako. Character yako inaweza kuwa blessings kwa watu. Character yako. Kuna jamaa alisema mama aliangusha 20,000 kwa gari yake. 20,000 kwa gari ya matatu. Unaweza pata hiyo pesa Bungoma? Haya, hao wenye wanabakishanga wako na nini? Hao wenye ukiangusha wawache wako na nini?
Wakamwambia wewe ni mjinga, 20,000 unapeana.
Sema ndio. You know the number, wale watu walikuwa wanakuja huyo jamaa moyo ni wa nani? Ni wa Kristo. Wale wanasemanga wokovu iko lakini mambo mengine.
Wokovu iko lakini vitu vingine achana na wokovu hapo.
Hata wewe tuambiane ukweli. Kutoka hapa church jirani yako ameacha hapo kibunda cha 100,000 utapeana. Ukumbuke vile kuna corona. Unaamka tu kwa kiti hapo unakuta hii leso chini yako. 100,000 na si fake, ni za kweli. 100,000. 100,000 za Kenya. Toka hapa kwenda kuwasha pikipiki unakuta 100,000 chini ya pikipiki. Name of the Father, Son, Holy Spirit, achana nayo. Maana huyo asameheangi watu. So unatoka kwa babu ukifika kwa mwana hao wanamsamaha. Roho Mtakatifu achana nayo. Hanaga msamaha. Upitii huko. What am I saying? God wanted to reveal himself through you. That's why God chose you. Because he wanted to reveal who he is through you. Watu wakikuona wewe wamuone Mungu. Hallelujah. Kwa maongeo, kwa tabia zako. Nilisema ibada imepita kwamba kuna manguo si mbaya kuvaa, lakini zinapeananga image gani kwa watu ukienda wewe? Because our character and our appearance must prove that we know Jesus Christ. Kuna vitu hata unaweza kukosana na mume wako leo, ukasikia tu mimi leo silali hapa. Leo lazima niondoke.
Kuna ndoa zimeshikiliwa, si ati mume ni mzuri, mke ni mzuri, wokovu tu. Nikitoka itakuwaje? Unamuogopa Mungu, unamwambia Bwana, hapa nisaidie tu. Huyu nishaingia, huyu ni mke wangu, nishaingia, lakini kama ingekuwa ipo ruhusa kwa sababu ya ushuhuda.
Hallelujah. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikija kwa ibada hapa na vest na kinyasa Sunday service kuhubiri, nini naingia kwa maisha? Basi ameanza kushangaa. Nini naingia kwa maisha? Dadi ameanza kuharibika, si ndio? Kuvaa kinyasa ni kuharibika. Kuvaa kinyasa kwa Biblia ni dhambi. Kuvaa vest ni dhambi. What is that? That's just identity ya mtu. What you associate with defines you. Biblia haijakataa kuvaa hiyo. Haijatuambia hata tukija kanisani tufungange tai. Biblia haijasema tufunge tai. Biblia haijasema hiyo madhabahu tuweke viti na mabendera. Haijasema nikija kuhubiri nifunge mshipi ya blaka. Lakini wewe mwenyewe unajiambia, definition yako inategemea presentation. So Mungu akikuchagua alitegemea ulimwengu mjue through. You are a center person. You are a central person. Watu wakitaka kumjua Mungu kwa ploti yako wamjue through you. Watu wakitaka kumjua Mungu kazini kwako wamjue through. Lakini leo inasikitisha, kuna watu ambao hawana ushuhuda. Hata mahali wanaishi hawana ushuhuda. Ukija kwenyu kama kuna jambo unaitwa na watu kando, kuja kidogo basi. Huyu ni mshirika wako leo. Umekuja kwa matanga kwako. Pastor huyu endelea kumwombea sana. Niko na hapa watu wengi, niko na notes zenu. Niko inaitwa footnotes. Wale mwai kufanya project, kuna kitu inaitwa footnotes na references. Niko na reference na footnotes za watu hapa. Sasa huyo alafu ananiambia ninaandika. Mimi sikwambii, inaendelea kukaza kwa jina la Yesu ninaombea mwanangu, ninaondoa hiyo maneno waliotaja kwa jina la Yesu. Unaona watu na amechange. Because all of us were born in a sinful nature. All of us were born in the flesh. All of us are born limited in thinking. We make mistakes. We err.
Yeah.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So God did not choose us because we were good. No. Mungu hakukuchagua kwa sababu wewe ni mzuri. The easiest way. The easiest way to live a Christian life is to live a real life. Never pretend in the house of God. Kama si mpole, wacha kujifanya. Ongea kijua ni msemaji tukusaidie.
Yeah.
Kama unamsemea, fanya sana. Tukukamata na tukesikesi. Unakuuliza ya huyu hasa ni ukweli. Baba, mimi kitu inanisumbuanga nikisikia maneno. Nasikianga mguu hii inakufa gazi na makali inaniambia toka. Baba niombe.
Tuna makosa tunafanya. Tuna mapungufu. Hata some of the people who talk about your mistake, they commit more than you. Wale wako very judgmental ndio wana error kuliko wewe. Lakini Mungu alikuchagua at his own pleasure. Akitaka akutumie wewe kama the point man wa makusudi ya Mungu kwa watu.
Niruhusu nitumie analogy moja. One, David and Saul, number one, Saul committed very fewer mistakes in his kingdom than David. David killed many people than Saul. But God loved David. Eh? Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Twende pole pole. Kuna watu wengi walipewa nafasi kutoa sadaka, wanaitwa Cain. When you are reading your Bible, Mungu hakudefine kwa vijana wawili what they are supposed to give. He did not tell them, give this. There had been no regulations about tithes and offerings in the Bible. Haikuwa imeandikwa fungu la kumi ni hii, first fruit ni hii, sadaka hakukuwa na hiyo Mungu anasema toleeni sadaka. Lakini Mungu alimpenda Abeli. Kuna mbegu Mungu aliweka ndani ya Abeli. Haujakuja leo kwa sababu ni Sunday. Kuna mbegu ya Mungu ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya. Kuna watu wanaonekanaga kama ni wazuri machoni pao, lakini Mungu akiangalia anaona uchafu. Kuna mbegu ya Mungu ndani yako. Mungu akikuangalia sio vile watu wanaangalia. Kuna kitu cha kiungu. Sasa watu wanajifanyaga ameokoka. Kuokoka si kujifanya. No. Watu wanakuangalia sema, na huyu anafanikiwaje? Na huyu amefikaje maisha? Na huyu anafanyaje vile anafanya? Mungu akiwa na wewe.
Hallelujah.
So Mungu alichagua Israeli kwa sababu alitaka kuitumia kama the center ama the image of God or the family of God according to Amos chapter 3. Is the family of God on earth. Mungu akitaka kuja na kufanya makusudi yake kwa watu, atumie wewe na mimi. That's why God saved you. But are you doing that? Je, Mungu anakutumia kwa vile viwango? Anapata kile ambacho alikusudia katika maisha yetu. Number 5, so that he can reveal his power to you. Mungu alikuchagua wewe kwa sababu alitaka kuonyesha nguvu zake katika maisha yako. Alimwambia Musa, kuna njia ya haraka sana ya kwenda nchi ya ahadi, lakini watu hao hawatapita njia hiyo, maana hawatanijua vizuri. Nitapita nao jangwani ili niwafundishe kunijua na kunitii.
Amen.
So Mungu anataka kudhihirisha nguvu zake katika maisha yako. No matter the challenge, no matter what you see ahead of you, no matter the bigger mountain ahead of you, Mungu anataka kujionyesha katika maisha yako na katika maisha yangu. Ninaomba itokee siku zako.
Amen.
Naomba itokee siku zako kwa jina la Yesu. Naomba mambo haya yatokee kwa maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Number 6, so that he can reach the world through Israel in terms of salvation. Mungu alitaka kufikia dunia in terms of salvation through Israel. You cannot talk about God na ukose kuongea kuhusu Israel. You cannot talk about salvation na ukose kuongea kuhusu Israel. Huko ndio Yesu alizaliwa, huko ndio kuna mama ya Yesu, huko ndio kuna baba ya Yesu, huko ndio wokovu ilianzia. So Mungu anatarajia through you mambo mazuri yatokee katika maisha ya watu ambao wanazunguka maisha yako. Number 7, for his purpose. Mungu ana kusudi la kibinafsi na wewe. Mungu ana kusudi la kibinafsi na maisha yako. Watu wanaweza kosa kuona hiyo, lakini Mungu ana kusudi la kibinafsi na maisha yako. Kuna siku niliitwa na mtu mkubwa kwa ofisi yake, na unapoenda kwa ofisi ya mtu mkubwa, kama amekuita na sio umeenda huko, unangojeanga akwambie kile ambacho amekuitia. Mungu ana makusudi na maisha yako. The question is, what's that purpose? Why has God preserved me up to now? Kwa nini Mungu amelinda watoto wako? Kwa nini Mungu amelinda kazi yako? Inaweza kuwa na changamoto, lakini kwa viwango vyako tu, kuna mtu akiona hiyo kazi anaitamani. Anasema, jamani, Mungu angenipatia maisha kama ya fulani. Mungu angenipatia ndoa kama ya fulani. Pamoja na hiyo changamoto, kuna mtu akiona maisha yako huwa anatamani. Kuna mtu akipita hapo kwangu anaangalia sema, jamani, kai ahubiri wa siku za mwisho, Mungu alikumbuka pastor. Kuna mhubiri mmoja aliniambia jana, wewe na hata wewe una shida. Wewe una shida. Wewe ulifaulu kitambo, sisi ndio tuko na shida. Nikamwambia pastor, nikupatia kanisa yangu, huwezi kuichunga hata wiki moja. Anaona nikiwa na gari, anaona vile naishi, anasema yeye ndio bado. Kila viwango katika maisha yako Mungu ana purpose. If you don't understand that purpose, you will struggle in life. Hebu nikimbie kwa mambo kadhaa na nimalize. I want you to note this number, to note this. Just take note of this. God is always responsible for your life. And that's why you breathe, You get the sun, you get the rain, you have good health without even prayers. Hakuna mtu ameamka leo asubuhi akasema I'm praying for the sun. I'm praying for the rain. I'm praying for it to be cold or to be hot. God is always responsible for our life. Everywhere you go, remember, God is responsible for your what? He is responsible for your life. Hata ukiamka asubuhi umeamka tu. Hakuna mtu analala usiku anasema, Bwana ninaomba kesho nikiamka niwe mzima. Unaamuka kwa kitanda chako, unaichukua miguu yako, unakanyaga chini, unaona kumbe unaweza kuondoka. He is responsible for your life. Number 3, God has power to God has plans for your life. Number 3, He has plans for our lives, and these plans are good plans. Mungu ana makusudi na maisha yako. Jeremiah 33. Ana mipango na maisha yako. Everywhere you go, ujionage hivyo. Aliniita kwa nini? He has a plan for me. Nitakupatia mifano ya watu kabla nimalize. Mungu ana mipango na maisha yako. Remember that everything, everywhere. God has a plan for my life, Pastor Tony. He has a plan for your life. No matter what, He has a plan for your. Tell your neighbor, God has a plan for your life. Mwambie tena bila uoga. Mwambie mwingine bila uoga. Number 4, you are God's idea. You are not a product of human opinion. Remember that every time. You are God's what? Idea. You are not a product of people's opinion. Sometimes we are carried by what people say about us. Inatumanga sana. Watu wamesema. Nani mtu amesema? Nani nimesikia? Wewe sio product ya opinions. Sasa wiki moja hujatoka kwa nyumba, unashindana nyumbani tu ati kwa sababu jirani alikusema. Si utoke pia useme. Nakoma kunisema sema. Ukiona una effect, kuna kitu ambacho watu wameona ndani yako. Joseph angeambia ndugu zake ana dream, hawangekuwa na shida na yeye. Watu wanakuwa comfortable na mtu ambaye hakuna mahali anaenda. If you are going nowhere, people, you will have many friends. And people will be always comfortable with you. If you are not going anywhere, a free man. Ukiwa na impact, ukiwa na mguso. Watu wanafanya vitu hata unashangaa. Niliambia watu hizi, kuna mtu ameenda akachota mafi ya ng'ombe. Inaitwa nini kwa Kiswahili? Samadi. Alafu akapaka kwa ukuta ya geti yangu. Na nimepaka rangi hivi na mikono. Aka kama mchana yangu ndio kameiosha. Alafu nikiwa peke yangu nikajiambia, kumbe ndio maana watu wengine hawezi kuwa na vitu vingine. Unapita na gari tu, unapiga honi. Unaona mtu anaenda, unapiga tu honi ya kuondokea. Anasimama anaendelea kupiga soda mwingine. Ndio maana anatembeaga na mguu. Hujasikia vile nimesema? Na hiyo roho iko hapo Bungoma sana. Unakuja na gari, unapiga honi. Ukipigia mtu honi na mambo matatu. Number 1, wale mko na pikipiki msikie. Hiyo roho inakuwa kwenu sana. Unachukia sana watu wa magari. Boda wa pikipiki kama uko hapo usikilize, usiingie chama ya maboda wana roho mbaya na watu wa magari sana. Unamkuta amesimamisha gari, mtu akipigia honi number 1, si madharau, is alerting you is coming. Kweli? Honi inamaanisha anakuambia kuna gari kwa nyuma yako hujajua. Tena amekupenda maana ametaka ujue anakuja na gari. Na gari sio mtu itakugonga. Number 2, anaomba uruhusu apite. Anakuomba. Ndio maana hajashout, ametumia sa English. Titi. Number 4, number 3 ni warning. Anaweza kuwa anapigia honi si kwamba anataka kupita, kuna gari inakuja na wewe unalisi ni utoke usije ukajeruhiwa. Pitieni you. Ninaongea ukweli? Kitu unachochukia, kitu unachochukia Mungu.
Zikiisha nitakuwa nimeziendeshako. Kuliko wewe unatangaza zinaisha na hujaendesha. Zinaisha na hujaendesha na unatangaza ati zinaisha. Mimi nashukuru zinaisha na nimeendeshako.
Chukia hiyo roho kwa jina la Yesu.
Hallelujah. You are God's what? Idea. You are not a product of what? Of human opinion. Usifinywe na watu.
Tegemea maoni yao na vile wanavyokuashia.
Unatembea umejikunja. So mimi nimepata mafi hapo. Sasa nimesikia ni kwa sababu ya huyo mchawi wa mafi ya ng'ombe huyo. Nime upgrade. Nataka kuweka CC camera juu ya huyo mchawi. Singeweka, lakini kwa sababu kuna mtu wa kubeba mafi ya ng'ombe kwa mkono, nitamwekea kamera na nailink kwa simu. Hata sasa hivi kwa ibada akienda kubeba mafi naona kwa simu. Sasa mimi sitagombana watu. Usomi ni very diplomatic.
Amina.
Kutoka kwa ibada naangalia ni nani huyu, huyu ni wetu. Sana huyu namjua, huyu si anakuanga hapo karibu na kwangu huko nyuma. Hata sitagombana, naenda tu. Kutoka kwa ibada na kunywa chai yangu, nikishaoga, nimevaa kinyasa yangu naenda bali hapo, pia napa kule. Ya. Hii picha ni ya nani? Mtu anabeba simu. Sema, tuheshimiane. Thank you. Uchawi watu kama kuna watu wa kurogaroga wahamie village. Technology iko town ambayo inatusaidia hata watu wachawi kukimbia uchi. Town hutakimbia uchi. Kamera zitakushika kama huna nguo. Nataka kuweka hapa CCTV. Iko huko mbele macho kama sita. Kinama inainama na ile. Inaitwa Big Brothers is watching. Na ni huyo mmoja tu amekuwa anakuja na kamtoto, anabeba kamtoto yake hivi, anakapeleka kwa kengele ya geti. Kanafinya inalia, mkienda anakimbia. Mwanaume mzima na mtoto anakimbia. Siku moja utaanguka kwa kisima ya maji baba na mtoto wa mke wako.
Vitu vingine havifanyiki kwa ajali.
Hebu nimalizie. Umeandika nini ya mwisho? You are what? You are not what? Hiyo yenye you are not na ndio nataka useme na nguvu. I am not what? You are not a product of what? Nobody was in the council of God when he chose to create you.
Hakuna mtu alikuwa kwa hiyo kikao alifanya his own pleasure, na hakuna maoni ya mtu ilichangia kuumbwa kwako.
Uwe na amani. Sema amen ya fujo. Next, God's responsibility over you, over your life are undelegatable. He does it himself. God's responsibility over your life are undelegatable. He doesn't delegate his responsibility over you. He does it where?
Himself.
Mungu angekuwa amepatiana Kenya Power ipeane jua asubuhi. Kenya Power. Ati Maina ndiye anaenda kuwasha jua asubuhi. Ama Otieno. Ungeona vile angekuwa anatembea town saa moja bado kuna giza. Najua mjui. Leo mtaona jua kuanzia saa 5. Pata mjui hapa. Taona hapo leo. Sasa na sisi amevaa jacket oversize. Leo si wawasiko. Leo sitawasi yako hiyo jua. Mpaka Mungu mwenyewe akuja aniambie. Ndio mtaniwasie jua. Angekuwa ni pasa kama mimi, usipokuja ibada kwako lazima. Yaani kila mtu ana mapungufu yake tu.
Kila mtu ana mapungufu. Halo, kama ni wateja wako hawakuji unawasimia. Lakini kuna vitu ambavyo Mungu tangia dunia iumbwe,
He does not delegate.
Twende, they are undelegated to. Hewa unayoipumua, ulinzi, afya yako, Mungu mwenyewe is in charge.
Look at how important you are now. Wewe ulikuja ibada leo umevunjika moyo. Look at how important you are. Wachina walikuwa wanataka kutua na corona. Wakati corona imeongezeka, Mungu akaongeza hewa. Kaongeza hewa, dilute. Jana wamekuwa watu 43, sijui 40. Wataenda mpaka 5. Hewa inakuja, Mungu akaongeza hewa ingine kai. Tu. Rudi kwa mnyongo. Unafikiria mjoki?
Unafikiria airborne disease ni ya kucheza nayo? Uliza chicken fever. Ikishika kuku hapa itashika watu mpaka na Kakamega. Ugonjwa ya hewa si rahisi kuimanage. Daktari wangu aliniambia hapa ugonjwa wa hewa huwa inapungua wakati kila mtu ameshikwa nayo. Inaanza kurelax. Kuna vitu Mungu hajaidelegate hata kwa malaika. Hata kwa malaika hajapeana. Hebu imagine shetani alitoka mbinguni na angekuwa amepewa kifunguo ya kuishi. Ati yeye ndiye anasimamia afya ya watu. Kangetua sote. Kangetua sote.
Responsibility za Mungu juu yako, they are undelegated. Yeye mwenyewe ukiamka asubuhi
Amekupea hewa nzuri. Hallelujah.
Ukiamka asubuhi amekupatia uzima. Kila hospitali madaktari wanaandika ripoti zao mchana, Mungu anakuja usiku anakuwekelea mikono, wakija asubuhi anakuta wewe ni mzima, ugonjwa umeondoka, ripoti imebadilika, maana Mungu ndiye anatulinda.
He does not delegate what? His responsibility over us. He does not.
That's because he chose you. Wema wake juu yako hadelegate kwa mtu mwingine.
So stop worrying over the opinions of haters. People who are full of jealous and envy. God does not delegate his responsibility over you. Can I hear amen here?
Amen.
He holds your beginning and your end. This is nice. So hakuna mtu atakatiza matarajio yako. He holds your beginning and your what? Mungu ndiye ana mwanzo wako kwa mkono wake. Alafu ana nini ya pili? Ana mwisho wako. Mungu ndiye ana mwanzo wako na ana mwisho. So hautafika, hautakwama njiani. You will not die before you get there. I say you will not die before you get there. Doesn't matter the matter. You will not die before you get there. Sema sikufi kabla sijafikisha maono yangu. Sema sifi kama nijafikia. Sema sitakufa, nitaishi. He holds our beginning and he holds our. No one can change or stop God from doing his intentions in your life. Najaribu kukupatia vitu ambavyo vimefanya Mungu amekuchagua wewe. No one can stop or change God's intentions or doing his intentions in your life. Na nitakupatia mfano mmoja nifunge. Yeremia 1:1, kama kuna wasomaji wanisomee. 1:1 mpaka 8, alafu nifunge tuingie katika ibada ya miracle service ama take off service. Umeandika nini point ya mwisho? No one can change what? Or stop God from what? Doing his intentions where? Are you here? Hakuna mtu anaweza zuia makusudi ya Mungu. Kuna watu ukiwasikiliza kukuhusu utasikia wanaongeaga vibaya tu, na hiyo mabaya haitokei. Haleluya. Kuna watu ukisikia wakitoa maoni yako kuhusu ni mabaya tu, lakini hiyo mabaya haifanyi nini? Haitokei. Mungu anafanya tu venye ametaka kwako. Soma.
Maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia, mmoja wa makuhani.
We are reading the statements of men in the Bible who understood God. Watu walioelewa Mungu amewachagua kwa nini? People who knew how God operates. Number one, Jeremiah. Let's go.
Maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia, mmoja wa makuhani waliokuwa katika Anathothi katika nchi ya Benyamini, ambaye neno la Bwana lilimjia katika siku za Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda.
Ndio. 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 Number one, siku za Yosia mwana wa nani?
Mwana wa Amoni mfalme wa Yuda,
Ndio, hiyo ni ya kwanza. Twende mbio.
katika mwaka wa 13 wa kumiliki kwake.
Ndio.
Tena lilikuja
Mara ya kwanza neno linamkujia nani? Hapo umesoma?
siku ya Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda.
Hiyo ndio mara ya kwanza Mungu kuongea kuhusu Yeremia amechaguliwa. Mara ya kwanza neno la Mungu likamjia linaongea kuhusu Yeremia mara ya kwanza, akakataa. Twende namba 2.
Tena lilikuja siku ya Yehoyakimu
Tena neno la Mungu likakuja
Yoakim mwana wa Yosia
mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata mwisho
mfalme wa Yuda. Bado Yeremia hakubali, twende.
wa mwaka wa 11 wa Sedekia mwana wa Yosia
Mwisho wa mwaka 11 wa Sedekia. Namba 3, endelea.
mfalme wa Yuda, hata wakati ulipochukuliwa mateka Yerusalemu
Mfalme wa Yuda. Hata wakati Yerusalemu anaenda mateka, bado amekataa. Soma.
katika mwezi wa 5, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
Mwezi wa 3, kimbia.
Ndio.
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Ndio. Soma.
Ndipo nilisema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema.
Weka koma pale.
Mungu anasumbuka na Yeremia mara ngapi? 3. Yeremia alipojiangalia amesema yeye ni nani? Ni mdogo.
Sijui kama Biblia yako inasema hivyo. Alisema nini?
Ndipo nalisema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
Siwezi. Maana yeye ni mtoto. Mungu anakuja kwa Yeremia hata akijiangalia kwa macho yake mwenyewe.
Wacha kujivunja moyo wewe. Wacha kujidharau dharau.
Wacha kujiona ufai. Mungu ana kazi na maisha yako.
Kuna watu wameenda. Haleluya.
Mungu ana kazi na maisha.
Yes.
Some of the things you use to disqualify yourself are the reasons why God came for you. Vitu ambavyo huwa unataja taja ni sababu. Pasa unajua mimi sijui kusema, pasa unajua kwetu hakuna mtu, pasa unajua. Mungu anasema kwa sababu ya hiyo nalikuchagua. Kwa sababu ya hayo mapungufu nalikuita. Kwa sababu ya hiyo hali unapitia nimekuita. Kwa sababu wewe ni mdogo kwenu nimekuchagua. Kwa sababu watu walikukataa mimi nilikupenda. Kwa sababu watu walikudharau mimi nilikuheshimu. Kile ambacho unapeana kama sababu ndicho sababu ya Mungu kuja kukuchagua.
Kama uko hapa na historia yako ni funny, your history is funny, you are the most likely candidate ambaye Mungu atapick kwa nomination hii. Sema amen nzuri. Wewe ndio Mungu anataka kunominate this time.
Wewe ambaye watu wanaongea mambo yako wananyamaza. Wewe ambao watu jina lako likitajwa wananyamaza, maana hawajui waanzie wapi. Kuna watu ambao leo shida ikikupata kwenda kwenyu haieleweki. Baba hayuko, mama hayuko, haujui nani utaita mama ama baba. Wewe ndio Mungu ana haja na wewe. Watu hawana kazi yako, watu hawana msaada wako. Mungu ana haja na maisha yako. Mara ya kwanza Yeremia anakataa, mara ya pili Yeremia anakataa, mara ya tatu anakataa, mara ya nne akamwambia Bwana, sababu yangu ya kukataa ni moja,
Sijui kuongea. Namba 2, mimi. Was not God aware Jeremiah was a small boy? Hiyo vita walianza na wewe itawagharimu sana. Hamjanielewa. Hiyo vita wameanza na wewe itawagharimu sana.
Oh yes.
Mwambie jirani yako kama unaweza.
Hiyo vita wameanza na wewe itawagharimu sana. Hiyo vita wameanza na ndoa yako itawagharimu sana. Hiyo vita wameanza kazini kwako itawagharimu sana. Wewe haukujichagua, wewe haukujiokoa, ni Mungu alikuchagua na makusudi na maisha yako. Yeremia akasema siwezi, Mungu akasema ni mimi. Yeremia anatafutwa na Mungu mara nne, na kulikuweko na watu siku hiyo ambao wangesema tuko tayari. Akasema Bwana anaweza kwenda. Mungu anatafuta mtu ambaye ako na funny story. Mungu anatafuta ambaye mambo yako ikifunuliwa kila mtu anaangalia kando. Mungu anatafuta mtu ambaye kweli wakianza kusoma historia kila mtu anazima
Kuna watu walichagua siku hizi hawakutembeleagi, si kwa sababu hawataki, afadhali wasikie lakini wasi. Waliambiwa juzi umenunua TV ya 55 inch. Sasa wamesema hatakuja kwako, wasikuje. Mwambie jirani yako usikuje. Mwambie mwingine usikuje.
Ukiona wanakuhepa hepa inauma sana. Ukiona story na kufikia kwa mbalimbali inauma sana. Wewe sio chaguo lao, wewe ni chaguo la Jehova. Ninaongea na mtu ibada hii. Haleluya. Yeremia akasema siwezi.
Mungu akamwambia hata kama huwezi, wewe ndio ninakutaka. Unajua, sijui nimalize na hii watu wafunge, twende ibada nyingine. Unajua, the blessings of God huwa ina separate mtu na watu wengine. When God begins to bless you, it separates you from people who are not useful in your life.
Baraka huwa zinakutenganishia watu ambao ni wa hasara hasara. Baraka huwa zinaondoa kwako watu ambao wanasababisha delay. Baraka huwa zinaondoa watu kwako ambao wana roho ya kinyongo.
Wanaongea, unapata taarifa lakini hawaoni. Maana baraka zinaumanga sana. Ati hawakukuja harusi, unafikiria hawakujua siku ya harusi? Hata walijua tarehe. Walisema afadhali wasikie tu lakini wasi shauri yao. Mwambie jirani yako ni shauri yao.